Mzungu oye! Ludewa oye! Wakulima oye! Ndugu zangu, jamaa na marafiki zangu, mzungu sasa wa wakulima yuko live. Leo naitwa mzungu wa Ludewa. Ndugu zangu, nimepewa dakika 5 niongee na nyinyi. Kitu cha kwanza ninachotaka kuongea, mtaenda kwenye andiko. Andiko linasema uchaguzi huu ni mpango wa Mungu, lakini Mungu ametuagiza jambo moja. Kaagiza majambo matatu, lakini nitasema jambo moja. Amesema mnapotaka kuchagua kiongozi, chagueni mmoja wenu kati yenu. Tumeelewana vizuri? Hakuna hata siku moja watu wa bodaboda watamchagua kiongozi dereva wa daladala. Hivyo hiyo inawezekana? Haiwezekani hata siku moja watu wa daladala wakamchagua kiongozi wao wewe dereva wa guta au tunaita bajaji. Sijui tumeelewana? Wametuzidi maarifa. Wametuzidi nini? Haitawezekana hata siku moja wakulima mkamchagua kiongozi ambaye hatokani na nyinyi, ambaye sio mkulima, mkabaki kuwa salama. Nimeeleweka sijaeleweka? Laana yetu inakuja pale tarehe 29 tutawachagua viongozi ambao hawatokani na sisi. Kama tutafanya hivyo, laana ya Mungu itatujia na hatutabaki salama. Ndiyo maana sisi tumeamua, tungesema tu msiwachague au tuchaguane wenyewe, mungesema mboni hatuna chama. Tumeleta chama cha wakulima. Chama cha wakulima oye! Chama kimeeleweka. Mtamchagua Kunje. Sasa mimi niwaambie ndugu zangu, nataka kusema vitu kadhaa hapa, na kama wapo mabingwa watetezi waseme. Mimi nimeangalia sana, nafuatilia sana na serikali, hususani nafuatilia muhimili wa bunge. Hakuna siku yoyote, hakuna siku yoyote, iwe serikali sehemu ya mawaziri ama iwe sehemu ya bunge, sehemu ya wabunge, wanapomzungumzia mkulima hayupo. Yani haipo. Na kama ipo, anayebisha aje mbele. Ikifika serikalini wanazungumzia mazao. Serikalini wanazungumzia pamba, hawamzungumzii mkulima wa pamba. Serikalini wanazungumzia sukari, hawamzungumzii mkulima wa miwa. Serikalini watazungumzia mchele, hawamzungumzii mkulima wa mpunga. Nasema uongo? Wakulima hatutajwi popote, kuanzia Afrika, Tanzania mpaka duniani. Na mwisho wa siku kuna shirika la chakula, lakini hakuna shirika la wakulima. Kuna shirika la chakula duniani, hakuna shirika la nini? Sasa niwaambie siri iliyojificha. Wakulima mtaendelea kuteseka na wafugaji mpaka dunia hii inaisha, ute mwisho wa Tanzania, kwa sababu kuna chama cha wafugaji, hakuna chama cha wakulima. Nasema uongo? Kuna rais wa wafugaji, hakuna rais wa wakulima. Nasema uongo? Mtu wowote anayekuja Ludewa anakuwa mfugaji wa serikali. Akija OCD first anakuwa ng'ombe, anakuwa mfugaji. Akija mkuu wa wilaya naye anakuwa mfugaji. Akija kiongozi wowote eneo hili anakuwa mfugaji. Lakini mimi nijiulize, jana nilikuwa naongea na watu fulani, nikawa nasema mimi kwa uelewa wangu Morogoro sio mkoa wa wafugaji. Morogoro sio mkoa wa nini? Morogoro ni mkoa wa kilimo. Tunaelewana au mimi naelewa tofauti? Morogoro hata kama kufuga tunafuga kuku, hatufugi ng'ombe. Morogoro sio mkoa wa Masai wala wa Mang'ati, mkoa wa Kaguru, si ndio? Na Waluguru, si ndio? Tukisema hivi tunaonekana si ni wabaguzi. Na mimi niwaambie, Nyinyi wananchi ndio mnatuponza. Kuna wakati tunasema sana mpaka tunaonekana waini, hamtuelewi. Mwisho wa siku tunaongea maneno magumu, tunaionea chai hamu. Kama mngekuwa mnatuelewa, yasingetufika haya ambayo yanatufika. Kama mngekuwa mnatuelewa wananchi, tusingekuwa wanasiasa wahaini, tusingekuwa wafanya fujo, tusingekuwa chochote. Sisi tunaumia, nyinyi hamuumii. Sawa ndugu zangu? Sasa mimi niwaambie jambo moja ambalo litakuwa lile ni jambo la mwisho kabisa ambalo mnataka mulielewe, kwamba lazima tuchaguane sisi kwa sisi. Lazima tuchaguane wenyewe. Matatizo yetu hatotoka mtu mwingine kuja kuyatatua matatizo ya wakulima. Hatotoka mtu wowote mwingine kuja kutusemea wakulima. Sisi shughuli zetu shughuli yetu tunasema, nyinyi shughuli yenu ni kutekeleza. Tukizarauliana kama alivyosema mwenzangu, tunadharauliana ni sisi wenyewe. Tumeelewana jamani? Tarehe 29 Oktoba tujionee huruma sisi wenyewe. Narudia tena, Mungu anatuambia vile vile, ukiona jambo baya fanya mambo matatu. Jambo la kwanza, likemee. Tunakemea pepo la chama tawala, mabingwa watetezi likome. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema kama ukilikemea likemeki, liondoe kwa mkono wako. Tunawaondoa mabingwa watetezi tarehe 29 kwa mkono wetu. Jambo la tatu, Mungu anasema kama utashindwa hayo mawili, basi wewe ondoka hilo eneo. Tusifikie huko kwa kuondoka kuacha familia zetu. Lazima tarehe 29 Oktoba tufanye jambo lililokuwa sahihi, na sahihi yenyewe ni kuwakataa mabingwa watetezi. Tuanze tena mambo haya, tuanze upya. Tumeelewana vizuri? Wenzetu sasa hivi wameamua kujisema wenyewe. Wanasema nchi hii tumeibiwa sana. Tunauliza kaiba nani? Kaiba nani? Tangu uhuru wao mwizi ni nani? Mnangoja malaika au mpaka Yesu arudi? Watu hadi wanajisema wenye nchi hii tumeiba sana, nyi bado mnawachagua. Tusifikie huko. Sisi ni watu tuna akili timamu. Sawa sawa, eh? Wapo watu wanaimba tuna akili timamu, tuna akili timamu, tuna akili timamu, CCM tukafanye nini? Asanteni sana.
Asante, asante. Anaitwa Ndonge Saidi Ndonge.